Januari 29 mwaka 2024. Karibu katika JamboLaLeo. Mimi ni Esther Chilato. Akiwa katika siku ya pili ya ziara yake mkoani Shinyanga leo Januari 29, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda amesema chama hicho hakihitaji madiwani na wabunge wenye kujali maslahi yao binafsi badala ya kujituma na kuhangaika na shida za wananchi. Ameyasema hayo wakati akizindua ofisi ya CCM katika kata ya Ibadakuli manispaa ya Shinyanga na kuwataka watendaji wa chama hicho kumwelewa vizuri katibu mkuu wa chama hicho Dr. Emmanuel Nchimbi ili kuepukana na migogoro miongoni mwao.
Tumesikiza jana mbunge alivyoeleza miradi mingi sana. Tunataka wabunge wa namna hii. Tunataka wabunge wanaopigania maendeleo ya wananchi. Lazima mbunge awe anajituma kwa wananchi, atujengee uhalali wa kuwa viongozi kwa wananchi. Tunataka wabunge, madiwani wanaohangaika na shida za wananchi. Watendaji wa chama, tumempata katibu mkuu wetu daktari na balozi mbobezi, alianza kuanzia kwenye chipukizi, kaka yetu Emmanuel Nchimbi.
Katika kuhakikisha ufaulu unaongezeka kila mwaka, mkoa wa Geita umeanza kufanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha wanafunzi wa kidato cha pili na cha nne katika mkoa huo wanafaulu kuanzia daraja la kwanza mpaka la tatu na kufuta ufaulu wa daraja la nne na daraja sifuri kwa wanafunzi wa kidato cha pili na cha nne, hali itakayochochea ufaulu zaidi kuongezeka kila mwaka. Hayo yamebainishwa na afisa elimu mkoa wa Geita Mwalimu Anthony Mtweve wakati akizungumza na Jambo FM kuhusu matokeo ya kidato cha nne 2023 yaliyotangazwa hivi karibuni, ambapo ufaulu umeongezeka kufikia asilimia 90.02 sawa na asilimia 4.1 ukilinganishwa na ufaulu wa mwaka jana, huku shule zaidi ya 30 zikifuta kabisa ufaulu wa daraja sifuri.
Ufaulu kwa ujumla umepanda. Wanafunzi hao kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la nne wamefaulu kwa asilimia 90.02, sawa na ongezeko la asilimia 4.1 ikilinganishwa na ule ufaulu wa mwaka jana, ambapo mwaka jana walifaulu kwa asilimia 85.9. Kwa hivyo tunawashukuru sana walimu, tunawashukuru sana wazazi, tunawashukuru pia wanafunzi kwa kuweka nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matokeo haya yanapanda na matokeo haya yanaboreshwa.
Nao baadhi ya wanafunzi katika shule mbalimbali za sekondari mkoani humo wamesema ufaulu mzuri unakwenda sambamba na nidhamu nzuri pamoja na kujituma katika masomo yao na kujiepusha na makundi ya vijana wa hovyo yanaweza kusababisha wanafunzi kushindwa kuendelea na masomo.
Nidhamu yetu sisi inatusaidia sisi kutambua ni eneo lipi tunalotakiwa kufaa kuwa na eneo lipi ambalo takiwa kufaa kuwa katika muda sahihi.
Kwa mwanafunzi, kama mwanafunzi anaweza kuwa na nidhamu, yani anaweza kukaa sehemu, kuwa sehemu sahihi kwa muda sahihi, inamsaidia yeye afanye kazi zake kwa usahihi.
JamboLaLeo naelekea mkoani Dodoma ambapo serikali imeweka mpango wa ufadhili wa mafunzo ya muda mrefu na mfupi kwa watumishi wa umma 500 kwenye kozi za kuongeza ujuzi katika masuala yanayohusu TEHAMA, hususan teknolojia zinazoibukia. Kutoka Dodoma, Gideon Gregory na taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa leo jijini Dodoma na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mohamed Abdullah, wakati akizungumza na waandishi wa habari alipokuwa akizindua ujenzi wa chuo cha TEHAMA Dodoma.
Katika awamu ya kwanza, jumla ya watumishi 20 wameweza kufadhiliwa katika mafunzo ya muda mrefu katika vyuo vikuu nje ya nchi, ambapo kozi walizoenda kuongeza ujuzi ni kwenye masuala yanayohusu TEHAMA, hususan teknolojia zinazoibukia.
Mvutano wa miezi kadhaa kati ya nchi tatu zilizokumbwa na mapinduzi za Afrika Magharibi na jumuiya ya ECOWAS uliongezeka baada ya mataifa hayo kutangaza kujitoa mara moja kwenye jumuiya hiyo na kuituhumu kwa kukosa utu. Katika taarifa yao ya pamoja Jumapili, watawala wa kijeshi wa mataifa ya Niger, Mali na Burkina Faso walisema badala ya kuzisaidia nchi zao kupambana na matishio ya usalama yanayowakabili, ECOWAS iliyawekea vikwazo visivyo halali, vya kinyama na visivyowajibika walipofanya mapinduzi ili kuchukua hatima yao mikononi mwao wenyewe. Jumuiya hiyo ya kiuchumi ya mataifa 15 ya kikanda ya Afrika Magharibi ilianzishwa mwaka 1975 ikiwa na lengo la kukuza ushirikiano ili kuinua viwango vya maisha ya watu wake na kudumisha na kuimarisha utulivu wa kiuchumi. Chini ya uongozi wa sasa wa Nigeria, nguvu ya kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS inahitajika zaidi kuliko hapo awali, huku uthabiti wa eneo hilo ukitishiwa na mapinduzi na migogoro ya usalama.
Na kocha mkuu wa Young Africans Miguel Gamondi amesema wanakwenda kucheza mechi ya kombe la FA dhidi ya Housing FC ya Njombe kesho kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam ili kujiweka sawa na mechi za ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu Tanzania bara. Kocha huyo amesema ni muhimu kushinda mechi hiyo kwa sababu ni moja kati ya makombe makubwa Tanzania, lakini itawafanya wachezaji wake kujiamini zaidi, hivyo atatumia mchezo huo kama mazoezi ili kupima kikosi chake kama kimesharejea kwenye mtiririko na kasi anayoitaka kwa ajili ya michuano mingine. Young Africans itacheza mechi ya kwanza baada ya wiki tatu kupita tangu ilipotolewa kwenye hatua ya robo fainali ya Kombe la Mapinduzi iliyofanyika mjini Zanzibar na kushuhudia Mlandege ikitoa tena ubingwa kwa mara ya pili ikifunga Simba Sports Club bao 1-0. Itakuwa wiki tano tangu ilipocheza mechi ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara Disemba 23 mwaka jana kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma dhidi ya Tabora United ikishinda bao 1-0, ambapo kuanzia hapo haijacheza mechi yoyote bara. Shukrani kwa kuendelea kufuatilia JamboLaLeo. Kwa jambo lingine la leo na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, X, YouTube, TikTok pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
JamboLaLeo.